Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Karen Bujulu kuwa amemchana Jux baada ya Jux bwana siku ya jana kuwa ameposti picha akiwa na mwanamke wake Priscilla. Karen Bujulu kupitia akaunti yake ya Instagram X huyo alikuja na kuandika ujumbe ambao unasomeka old fashion day, yani maana yake mambo ya kizamani. Mambo ya kizamani. Maana yake watu wakasema Karen Bujulu amemtupia hilo dongo Jux. Maana yake kwa kusema hivyo it means bado Karen Bujulu anamuelewa na kumpenda Jux. Anamuelewa na kumpenda Jux. Ndio maana bado anaumia kwa kila ambacho Jux anakuwa anakifanya. Watu wameweza kumshambulia kweli kweli Karen, ambapo huyu hapa anasema kwamba Jux humwambii kitu kwenye masuala ya dark skin. Yakaja akasema pia kwamba mwamba kwenye rangi hakosei. Yakaja akasema Karen ni pisi kali, japo ndo hivyo, kumbe bado alikuwa anampenda Jux. Yakaja akasema demu anang'aka. Yakaja akasema kwamba wanangu tafuteni pesa, niaminini mimi, mchawi ni pesa. Yakaja akasema hapa mwamba kafeli, yani unauza Prado unanunua IST kisa bei za mafuta za muda mfupi. Yakaja akasema yani Jux kaacha rangi kachukua kaacha renji kachukua toyo. Anasema kwamba huyu mpya anapua pana kama anapua pana sana, Karen ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mbona kama mshikaji kajichanganya wako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Karen nyamaza mama, suliona wa kazi gani mwenzako amempata wa kutulia naye. Yakaja akasema wivu tu kwa ex wake kama Simba wanavyomsema Chama. Yakaja akasema Jux hajui maana ya kula nyama na kunyamaza. Yakaja akasema pia kwamba mara umetulia unatamani kwenda kanisani kesho, mara unamuona Lukamba na Gigimane. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ex tulia, wacha watu wa enjoy. Yakaja akasema ex anauma. Huyu akaja akasema atulia, wakati wake umeisha, hapo wote wako kwenye foleni. Huyu akaja by the way anasema kwamba atulia, wakati wake umeisha, hapa wote tuko kwenye foleni. Huyu akaja akasema jiwe limemgusa mlio huo. Eti kwamba ukisikia mlio basi jua jiwe limemgusa. Maanake ni kwamba Karen Bujulu mpaka kufikia hatua ya kuzungumza maanake tayari maumivu kayapata, jiwe limempata. Yakaja akasema hiyo inaitwa kupanic. Yakaja akasema kuvaa mabuga ilikuwa zamani, nayo imekuwa ndio fashion. Acheni wivu kutafuta attention. Yakaja akasema wivu tu ai. Yakaja akasema Karen, wewe ndio old fashion kutoka kwa mashemeji zako, tuachie kaka yetu Jux. Yakaja akasema panic at your own risk. Yakaja akasema kwende huko, alimchezea Jux wetu, akamuacha, amemchezea utupu wake, akamuacha. Yakaja akasema wivu ni kitu kibaya sana, kwa sababu kwamba huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba wivu tu kuvumilia, kwa sababu kwamba Karen bado anautaka mshedede. Yakaja akasema bado jamaa kamkaa kwa kichwa. Yakaja akasema kaumia. Yakaja akasema pia kwamba atajua ajui. Yakaja akasema pia kwamba amesahau na yeye alipostiwa, kwa sababu kwamba mapenzi yanauma sana. Mapenzi yanauma sana, especially kwa yule ambaye ulikuwa unampenda. Ukimuona ex wako ana furaha alafu wewe una huzuni, kwa kweli unaumia sana. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema haka kademu ni kakali sana, alafu ngozi yake laini. Yakaja akasema pia kwamba umeachwa tulia, wengine wafaidi. Yakaja akasema si kila mtu aandike komenti yake, kwani ni lazima usome ya za wenzio?
Akaja akasema angekaa tu kimya, ukireact unaonekana kinakuuma. Huyu akaja akasema ukisikia mbwa anabweka baada ya kurusha jiwe gizani ujue limempata barabara, limempata barabara. Huyu akaja akasema imemuuma ndio maana akaposti haya. Wabaya wenzangu wa old fashioned wote tu like hapa kuwakomesha wambea. Yakaja akasema atulie na yeye aliombwa kwenda kutembea na shemeji yake, amwache wifi yetu hata kama ana mdomo kama chai jaba. Huyu akaja akasema display imevujia wino hiyo. Huyu akaja akasema kwamba mambo ni yapendayo, kwa sababu kwamba hiyo sura mbaya uiangalii mara mbili, ya zamani hata mara tano bado utazumu. Naona bwana, so ndo hivyo. Huyu akaja akasema sema rafu yupo na mtu mwingine usiku hulali walai, kwa sababu kwamba muda wako ukipita ni kukaa pembeni kuachia wengine wale raha. Maana kama ni mzuri usingeachwa. Yakaja akasema kwamba hajaachwa, wenda yeye Karen ndo kaacha. Yakaja akasema ndio, alafu ana makasiriko, kwa nini comment ya old fashioned? Yakaja akasema pia kwamba Karen alikuwa ni mwanamke kweli, ila hapa JUX amechemka. Anasema kwamba kabibi fulani hivi kazee. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona humuulizii akili mnatazama sura tu. Yakaja akasema huyu atulie tu, kaka Juma kashamla, so atulie. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba asituchoshe wivu tu, amwache mwenzake, kwa hiyo asimposti mpenzi wake. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto, hebu soma huko, kwa sababu kwamba wivu tu, alijua hawezi pata kama yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba na makasiriko aende aende huko watu wa enjoy. Akaja akasema yeye sikajiona mzuri zaidi, apambane na hali yake. Huyu akaja akasema kwamba ila hiyo pisi aloachana nayo ni kali sana, hii mpya mganga kaniambia hamfikii hata robo. Karen Bujulu. Yakaja akasema pia kwamba umekaa zako utake zambi leo, mara unaona picha ya Aslay. Yakaja akasema kwamba yeye ndo kapitwa na wakati. Yakaja akasema pia kwamba umelala zako hutaki kutenda dhambi, mara unaona picha ya Aslay. Yakaja akasema wivu wivu tu, kwa sababu kwamba kuachana na mtu huku bado moyo wako unamhitaji ni mbaya sana hiyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo na yeye alifanyiwa mambo ya kizamani au vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba ila Karen ni pisi kuliko huyo Mnigeria, kwa sababu kwamba old fashioned ni jina la kinywaji alichoposti jamani. Huyu akaja akasema Karen ni mzuri zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba imemuumiza, ndio maana. Huyu akaja akasema matokeo sio mazuri, mwanafunzi aongeze bidii, ndio hii. Huyu akaja akasema JUX ni rangi, JUX na rangi za joto anazielewa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba demu wangu kawajibu bwana, ila yeye na ex wake. Yakaja akasema ukiachana na demu tafuta demu mkali zaidi ya yule angalau umkate makali, ila African Boy kachemka tayari kweli kweli.